Linapokuja swala la zawadi, hasa katika penzi jipya, mara nyingi inakuwa ni very very puzzling thing. Lakini ushauri wangu wa awali ni kwamba take time to study your woman ili uweze kuona anapendelea nini na mwisho wa siku uweze kuwa unamzawadia jambo lile anafurahika. Lakini kuna vitu ambavyo nataka nikupe kama clues ambazo utapitia mule ili kuweza kupata mwangaza, ufanye nini au mzawadie nini mke wako au mpenzi wako ili aweze kufurahika, kuona kweli sasa napendwa, kuona kweli sasa nathaminiwa. Zawadi ya kwanza ambao wanaipendelea wanawake ni hasa matoleo mapya ya mavazi, viatu, mikoba, mapochi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mavazi. Aise, unapomzawadia mwanamke kitu chochote kinachohusiana na mavazi na ni toleo jipya, tuonekana wa maana sana, kwa sababu wanapenda kwenda na fashion, wanapenda mashindano ya mavazi. So angalia sana, mzawadie vitu ambavyo vinahusiana sana na mavazi matoleo mapya. Zawadi ya pili ni vidani vya dhahabu, kama una uwezo wa kununua dhahabu yenyewe au rangi ya dhahabu kama bangili, mkufu, pete, vikuku. Wanapenda sana vitu ambavyo vinakuwa na mng'ao, wanapenda kuonekana warembo. Kwa angalia angalia sana, ukiwa na kielaela mnunulie kitu chochote ambacho kinafanana na dhahabu au dhahabu yenyewe, umzawadie, utaonekana wa maana sana. Wanawake pia wanapenda simu matoleo mapya yenye kamera nzuri, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda picha picha nzuri, ma Snapchat haya, ma filter filter sana haya, ma Facebook, ma TikTok. So unapomnunulia kasimu fulani hivi amazing ambako kanatoa picha vizuri, anakuona wa maana sana, anakuona kweli unamthamini. Mwisho siku penzi linanoga, mwisho siku ndoa inanoga. Angalia angalia katika vipesa pesa vyako, mnunulie hata Google Pixel, mnunulie hata ki iPhone 16. Wametoa simu mpya, simu inawachanganya wanawake sana hii, kwa sababu ina picha nzuri. Kwa anapochukua video kupitia ile simu, aisee, anajiona yeye ndo yeye, anajiona dunia sasa kaishika. Zawadi nyingine ambayo unaweza kumzawadia mpenzi wako au mke wako ni maua mazuri na yenye kuvutia. Wanawake wanapenda sana maua, hasa maua rose haya, maua ambayo yana rangi rangi fulani hivi za pink, red. Wanawake wanapenda sana na maua ambayo kidogo yananukia nukia, kupamba ndani, kama ni kupanda nje. Wanawake wanapenda sana, wanapenda maua. Kwa hiyo angalia kiua ua fulani hivi amazing, mzawadie. Kinaweza ikawa ni artificial flower au kinaweza ikawa ni natural flower. Angalia hapa vizuri, mzawadie kiua fulani hivi ambacho kitatengeneza romantic situation kwa mpenzi wako. Zawadi ya tano ambao wanapenda wanawake ni vipodozi na manukato ambayo kidogo ni expensive. Angalia manukato mazuri, angalia vipodozi ambavyo vinaweza vikatengeneza ngozi yake ambavyo kidogo ni expensive. Mzawadie, mpe, kwa sababu wanawake wanapenda kujiremba, wanapenda kutengeneza harufu zao. Kama nilivyokuambia awali kwamba wanawake wanapenda penda mambo ya urembo. Kwa angalia vipodozi na manukato ambayo unaona kweli sasa hapa huyu aweza kanunua. Nikinunua alafu nikamzawadia. Uone atavoruka, atavokukumbatia, ataona kweli this person values me, this person loves me a lot. Yes, sasa utapofanya mambo hayo matano, mwisho wa siku utaregain au utagain mapenzi kwa mtu unayempenda au kwa mtu ambaye tayari umeoana naye kama mke wako au kama mpenzi wako wa kike. Lakini pia unaweza kumzawadia hata pesa, sio mbaya, lakini it's obvious, hela ni obvious, ni kitu ambacho wamekizoea kukishika. Kwa hiyo unabidi utafute something that will be remarkable ambacho atakuwa anakiangalia anasema yes, somebody bought me this. Ni mimi Abdunnoor, kumbuka kusubscribe ili kupata video mbalimbali zinazohusiana na mahusiano, zinazohusiana na ndoa, zinazohusiana na urafiki, zinazohusiana na maisha kiujumla. Mwisho siku uweze kutanua wigo wako wa kufikiria. Ni mimi Abdunnoor, karibu tena katika video ijayo.